Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Na watu ni wengi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutoa pole kwa familia. Niko na blaza hapa ambaye atajitambulisha anaitwa nani na anazungumziaje msiba huu. Bwana, habari sasa hizi?
Bwana, shukrani, asante sana. Salama, habari ni nzuri, lakini kidogo ndo ina majonzi.
Poleni sana.
Asante sana bwana. Mi naitwa Black wa Uswazi kama watu wanavyonifahamu. Ni msanii wa hip hop. Maunda alikuwa ni rafiki yangu, ni dada yangu, tunafanya wote mziki. Ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mchangamfu, mtu anapenda watu. Nilipata taarifa leo asubuhi saa 12. Ilinishtusha sana. Nilishtuka sana. Kwanza sikuamini. Nikasema hii issue mbona imekuwa kama surprise. Baadaye ndo nikaja kuona post zile zinaanza kuposti, baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa, basi ndo nikaanza kupata hisia kwamba da aisee, kumbe issue ni serious. Kwa hiyo kiujumla ni msiba mkubwa sana. Sasa kwa sisi wasanii wenzake ambaye tulikuwa tunamjua vizuri Maunda. Maunda ni mtu mmoja alikuwa yuko smart sana. Ni mtu ambaye ana upendo. Kwa hiyo ni janga letu wote, tumeumia sana kiukweli wasanii. Kwa hiyo
Kitu gani ambacho ulikuwa unajivunia sana kwake wakati uko naye kwenye kazi ya muziki?
okay. Kitu ambacho nilichokuwa najivunia kwa Maunda, kwanza alikuwa ni mchapakazi. Alafu alikuwa anapenda kitu ambacho kipo cha ukweli, yani kwamba mziki mzuri. Alikuwa tu sio mtu wa kukurupuka tu anaenda tu kurekodi rekodi. Anarekodi kitu ambacho cha ukweli, kitu kizuri na akitoa kweli inakuwa nzuri. Na ninakumbuka nishafanya naye nyimbo kwa Allen Mapigo pale Metro, lakini haikubahatika kutoka kutokana na program za studio. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimehang naye sana kwenye maisha haya ya kawaida, labda ya starehe, tufurahi furahi, tumeenda huku tumerudi hivi. Ni mtu ambaye nilikuwa naye kiukweli muda mwingi sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeniumiza sana pia. Yeah.
Bwana, ulishawahi kumposti kwa mara ya mwisho kumposti Instagram marehemu Maunda Zorro ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni muda sana. Kwa sababu unajua sasa baadaye ilikuwa kila mtu tena ana maisha yake. Tushakuwa watu wazima, tuna familia, mimi na familia, yeye ana familia. Unajua wasanii wa zamani sisi sasa hivi wengi ukiwafuatilia wanakuwa na familia zao. Kwa hiyo majukumu tena yanakuwa yameingiliana. Kwa hiyo mambo sana yale labda ya kwenye mitandao sana inakuwa sio sana. Kwa hiyo lakini upendo unakuwa uko pale pale, kupigiana simu. Na mwisho juzi kati tu hapa kuna mtu alimpigia akaweka voice call, voice note ile, akawa tunaongea naye tunacheka, anatania, ni mtu wa matani, namtania, anacheka kwa sababu tuna utani mwingi tu tunataniana. Kwa hiyo leo ndo tunasikia hivyo, ni majonzi kiukweli.
Bwana, baada ya kifo cha Maunda Zorro watu wengi wameweza kumposti kwenye mitandao. Hii inatokana na nini? Mtu akifa watu wengi wanamposti, wanazungumza mambo mazuri tu muda wote. Siku zote wanakuaga wapi?
Okay.
Mtu akifa anasifiwa.
Ni swali zuri sana, swali zuri sana. Mi nadhani hichi kitu kinakuwa kwenye upendo. Upendo nao unachangia, na saa nyingine unachosema kweli mtu akifa ndo anakuja kusifiwa. Kwa sababu kama sasa hivi unapopita kila sehemu unasikia nyimbo za Maunda. Unajiuliza watu walikuwa wapi kupiga nyimbo zake. Kwa hiyo walivyokufa sasa show wataifanyia wapi? Unaona hiyo ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nadhani hivi vitu virekebishwe pia. Kuanzia kwenye kuposti, kuanzia kwenye mtu akifariki ndo unamkumbuka. Tukumbukane daima. Yaani tuwe kwa mtu kwenye heshima ya kitu chake, tukikumbuke kwenye heshima yake kila siku. Tusisubiri mtu kapotea afu tena kafa ndo unamkumbuka. Inakuwa sio sahihi kwa kweli. Mimi mtu kafariki ndo unaanza kumposti au unaanza kumkumbuka kupiga nyimbo yake, ndo unaanza kupekenyua nyimbo.
Ameshafariki.
Ah, hii nyimbo ilikuwaga kali. Wakati yupo ulikuwa hata simu mpigii. Kwa hiyo nadhani watu tuliweke sawa hili swala, tubadilike, tufanye vitu kiufasaha kabisa kwa upendo wa ukweli. Yeah, man.
Unadhani mambo haya yakiendelea hivi tutafika wapi? Yaani kupostiana mtu akishafariki, tukiendelea hivi tutafika wapi?
Kwa hii situation inavyoenda, mi nadhani Tutafikia sehemu sio nzuri, kwa sababu tunakumbuka kwamba wote tunaondoka. Sasa baadaye nani atakuja kumposti mwenzake wakati hatupo? Kwa hiyo tutengeneze kitu ambacho kitatufanya tu kumkumbuka yule mtu baada ya kufariki, ila tuendelee kuwa naye hata kipindi mzima. Kwa sababu kwa mfano ukiongea hapa Maunda alikuwa asikiki kwenye mziki. Watu wanasema yuko wapi Maunda? Kumbe anatoa usikute nyimbo, watu hawachezi kwenye media hizi, hawapigi nyimbo zake.
Leo hii nyimbo za Maunda zinapigwa redioni, zinapigwa kwenye TV.
Sa baada ya kufa. Kwa hiyo watu tena hata nyimbo mpya unaweza ukasikia hii nyimbo yake ilikuwa mpya, ila watu walikuwa wapigi. Kwa hiyo mimi nadhani tubadilishe mfumo, tuishi kiutanzania, kiupendo, yani tupendane. Tusiishi kiunafiki, kwa sababu huo ni unafiki. Mtu anakufa ndio unamkumbuka. Huo ni unafiki. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo tuishi tu kwa upendo na furaha, tukumbukane kila wakati. Nadhani maisha ndio yako hivyo.
Neno la mwisho kwa familia.
Okay, neno la mwisho kwa familia. Mimi nadhani natoa pole kwa familia nzima ya mzee Zahir Zorro, Banana, mzee Zahir Zorro na familia na watoto wa Maunda Zorro ambao kawaacha. Najua watakuwa na majonzi sana. Kingine tunasema wajitahidi kuwa na roho ngumu kwa kipindi hichi kigumu, kwa sababu wana kipindi kigumu sana. Hicho tu.
Shukrani sana.
Asante sana bana. Shukrani.
Tumeona baada ya taarifa za kifo cha Maunda Zorro, wanamuziki wengi wamejitokeza kwenye mitandao na kuzungumza mambo mengi. Bwana, nakumbuka miaka fulani sisi tulikutana, sisi tulikaa pamoja tukacheka, sisi nini na nini. Unaonaje pale ambapo mtu akifa ndo watu wanazungumza mambo mengi sana, watu wanaanza kumposti, yani posti zinakuwa nyingi sana, wakati mtu akiwa hai watu hawaposti kabisa mtu mwenyewe, na ukaribu unakuwa mchache sana.
Ili kiukweli ili sisi wakati kama ulikuwepo, kwa sababu wakati tunakuja na Squeezer na Domo tuko njiani kwenye gari tuliliongelea sana ili. Unajua imekuwa kama tamaduni hivi kwa sisi Watanzania wengi kwamba mpaka tunapompoteza mtu ndo tunakuja kujua umuhimu wake. Yaani wakati yuko hai hatujui umuhimu wake wala hatumpi ile nafasi yake anayostahili. Mfano mzuri tunaweza kujichukulia sisi labda Mandojo na Domokaya na Squeezer. Ni watu ambao kwa kweli wanatufuatilia, watu wanatupenda muziki wetu, lakini tukija tukifa ndo utaona nguvu yetu. Yaani kwa sababu sasa hivi kama sawa wanatuelewa, lakini inakuwa kawaida. Ila tukifa ndo utaona sasa watu wanakuja kusupport, za jamaa walikuwa wazuri, walikuwa, lakini kiukweli hiyo ni kitu kibaya kwa sababu mfano mzuri Maunda ni msanii ambaye alikuwa anastahili kuwa kwenye nafasi yake kubwa sana na anastahili kuwa na mafanikio makubwa. Tofauti na mafanikio aliyokuwa nayo mpaka umauti unampata. Sasa kwa hiyo mimi nafikiri Watanzania sasa ifike wakati kwamba tuthamini vitu vyetu, hasa sisi wasanii wakati tuko hai. Wasisubiri mpaka tunakufa, Mandojo anakufa ndo watu wanaanza kusema sasa, jamaa mkali alikuwa akikutana na Domokaya yule, wanajua kwa mwema sana, siku hizi anakufa.
Kwa mwema sana.
Jamaa alikuwa anajua anachana na vocal fulani. Sasa hivi wa msupport ili matunda yake au matunda yetu wote kama wasanii tuyapate, na hata tunapotangulia mbele za haki, basi hizi familia zetu tunazoziacha angalau sasa na zenyewe zinufaike kwenye zile kazi tulizozifanya. Kwa sababu mfano mzuri kama Maunda ameacha watoto watatu, amemwacha mume. Kwa hiyo kama angenufaika sana na zile kazi zake, ina maana mume asingepata kazi sana ya kulea wale watoto, kwa sababu kuna nguvu ambayo kubwa angekuwa ameiacha Maunda kutokana na kazi yake ya muziki.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.